Karibu sana kwenye mjengo wa Kaka Benja TV na hii ni Kaka Benja TV Online. Na leo hii tunawaletea news nzuri kabisa, new hit song. Unapenda ujue ni nani ambaye ametoa new hit song leo? Ni JOSHUA PROMISE. Ametoa nyimbo yake inayoitwa BONANE. Ni nyimbo kali sana ambayo kabisa mna mashairi, anawatakia watu BONANE kama ma TV amewatakia Kaka Benja TV sisi BONANE njema. Kama BONANE, kama uelewi BONANE, BONANE inamaanisha mwaka mpya. BONANE inamaanisha mwaka mpya, ni lugha ya Kifaransa, ni lugha ya Kifaransa, nyimbo inaitwa BONANE, lakini BONANE tukitafsiria mkiswahili inaitwa mwaka mpya. Ni nyimbo ambayo ina dakika kama 10 na ni nyimbo kali kabisa. Ukipata nafasi uende ukaisikilize, kwa sababu ni nyimbo ambayo ina ujumbe mkubwa sana. Amezungumza mambo mengi na amewatakia watu BONANE njema, kama vile mwaka mpya mwema, na hii kabisa ni hiti ya kufunga mwaka na tena na kufungua. Yani tunazungumza, yani atafunga mwaka na kufungua, ndo amezungumza, na tumeifuatilia kabisa, tumefuatilia ukurasa wake wa Instagram. Ametangaza hii ni nyimbo yake pendwa kabisa ambayo ameenda kuiachia mwaka huu, na ni nyimbo ambayo ataenda kuifunga nayo mwaka. Tunajua mwaka unaendelea, yani uko karibuni kwa kufungwa sasa hivi, ni mwaka wa 2021, na ameachia tu nyimbo yake sasa hivi kabisa, ina dakika 12 na watazamaji ni 54 viewers sasa hivi. Yani ni nyimbo ambayo inatembea saa kwa saa, kwa sababu humo ndani ametaja TV, ametaja wamama, ametaja Canada BONANE njema, Marekani BONANE njema, watu wa Nyarugusu BONANE njema. Ni nyimbo kali kabisa. JOSHUA PROMISE amejitahidi sana na ni mwanamuziki mzuri ambaye anaendelea kufanya vizuri, na wakampatia hadi jina ya King Promise. Wakampatia hadi jina ya King Promise. Yani King Promise inamaanisha mfalme wa muziki wa Injili. Yani ni mwanamuziki mzuri kabisa JOSHUA PROMISE, na anaendelea kufanya vizuri. Mwaka huu kabisa ameachia ngoma kali kali kabisa. Tukikumbuka kabisa ameachia Becha, ameachia nyimbo nyingi sana. Mwaka huu ameachia kabisa, yani nyimbo zilikuwa kali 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 kali. Na nyingine hii ambayo ametuletea inaitwa BONANE, mwaka mpya kabisa, ni nyimbo kali tena kali. Yani mkifaransa wanaita BONANE, mkiswahili wanaita mwaka mpya, na mkiingereza wanaita New Year. Yani ni nyimbo ambayo itafanya vizuri sana na itafanya mapinduzi makubwa sana. Yani nyimbo haitaisha, yani ni nyimbo generation par generation. Wafaransa wanasema, unaona, generation par generation inamaanisha yani vizao na vizao. Unaona, ni nyimbo ambayo inafanya vizuri na itaendelea kufanya vizuri. Yani hii nyimbo, yani JOSHUA PROMISE amewaza sana, kwa sababu nyimbo kama hizi mwisho wa mwaka zinakuwa zinafanya vizuri na zinakuwa na dumu. Ni nyimbo ambazo zitadumu sana, na JOSHUA PROMISE namwaminia sana kwa nyimbo zake ambazo anatoa, kwa sababu hana kazi ndogo kabisa. Hana kazi ndogo, ana kazi kubwa sana. Yani akitoa nyimbo ni hiti, akitoa nyimbo ni hiti. Na ni mwanamuziki wa Injili ambaye anaishi USA, JOSHUA PROMISE, na tunamwombea kabisa endelee kufanya kazi kama hii na kututakia sisi wa Kaka Benja TV BONANE njema. Tumezipokea salamu zako JOSHUA PROMISE, tumeshukuru sana kwa kutuunga kwenye nyimbo na kutuimba kwenye nyimbo. JOSHUA PROMISE, wewe kabisa ni mtu ambaye unajua thamani ya mtu. Na pia nyimbo hii kabisa, ndugu zangu, msikose kama mkienda angalia nyimbo ya JOSHUA PROMISE, msikose kusubscribe na kulike na kucomment kwenye page yake ya JOSHUA PROMISE, na hapo utakuwa umetisha sana. Hii ni Kaka Benja TV, usikose kusubscribe na kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu na update mbalimbali. Na usikose kwenda kabisa kuangalia mziki wa JOSHUA PROMISE. Na ukishaangalia mziki wa JOSHUA PROMISE BONANE New Year na wanaita mwaka mpya, usikose kuja kwa kutuachia comment yako hapa kwenye mjengo wa Kaka Benja TV, utuachie maoni yako. Yani ni maoni, tunaita maoni, unaona, lakini sometimes tunaita comment, tunaita maoni yako. Uje tuachie maoni yako, ucomment hapo chini, utuambie nyimbo umeionaje. Lakini yani hata kudisappoint, unajua hata kudisappoint, nyimbo itakuwa kali na ni kali kabisa. Wewe utaiona ni kali pia, kwa sababu mimi nimesikiliza kama mara 4, ingali tuna dakika 12, lakini mimi nishisikiliza mara 4. Karibu sana kwenye mjengo wa Kaka Benja TV, na usikose kutufuatilia siku hadi siku. Wewe ndo mpendwa wetu. Chao chao.
Kaka Benja TV wanasema.